Mfahamu Mtakatifu Leandri askofu. Kila ifikapo Februari 27 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Leandri askofu. Leandri alizaliwa Sevilla, Cartagena nchini Uhispania mnamo mwaka 534 katika familia ya watoto watano. Ndugu zake walikuwa Severianus, Fulgensi, Florentina na Isidori. Wanne kati yao wanaheshimiwa na Kanisa Katoliki kama watakatifu ambao ni Leandri, Fulgensi, Florentina na Isidori wa Sevilla. Kati yao watatu walikuwa maaskofu na wa kike alikuwa mtawa. Leandri alikuwa askofu mkuu wa Sevilla. Akiwa askofu, alifaulu kuwaingiza katika Kanisa Katoliki wa Visigoti waliotawala Hispania na Ureno. Tangu zamani, Leandri anaheshimika na Wakatoliki na Waorthodox kama mtakatifu na baba wa kanisa la Sevilla. Pia Mtakatifu Leandri anakumbukwa sana kwa kuibadili liturujia ya Kihispania. Alifuata mfano wa makanisa ya Mashariki. Aliamua kanuni ya Nisea isaliwe katika ibada takatifu ya misa ili kupinga uzushi wa Ario. Makanisa mengine ya Magharibi yakafuata baadaye kanuni hiyo ya ibada na mwisho Roma yenyewe ikafuata mfano huo. Leandri akiwa msomi aliyeshika maisha magumu kama Mbenediktini, ni maarufu kama askofu mkuu wa Sevilla, mwanzilishi wa shule Katoliki, mlezi wa Isidori mdogo wake na mmoja ambaye aliwarithisha watu wa Ulaya Magharibi katika karne ya kati elimu ya kale. Baada ya kifo cha baba yake, Leandri alimlea mdogo wake Isidori katika nidhamu kali ya utawa wa kimonaki, akimtengenezea mazingira ambayo aliwajibika katika masomo, akitumia maktaba yao kubwa kujiandaa kukabiliana na matatizo ya wakati ule. Baada ya kuwa askofu, juhudi zake za kuleta rasi yote katika Ukatoliki zilifanya pelekwe uhamishoni. Dada yake Leandri alikuwa ameolewa na Mfalme Leovigildi ambaye alikuwa mfuasi wa uzushi wa Ario na aliwafukuza Wakatoliki. Hata alimtesa mwanaye Hermenegildi aliongoka na kushika dini Katoliki. Alimfunga gerezani na alimpeleka askofu mmoja mfuasi wa Ario kumpa komunyo. Lakini mwanaye Hermenegildi alikataa kabisa kupokea komunyo hiyo kutoka kwa mfuasi wa Ario. Hapo Leovigildi aliamuru askari wamchinje mwanaye gerezani. Baadaye Leovigildi hakupata raha katika maisha yake kwa sababu roho yake haikuacha kumkaripia ya kwamba amemuua mwanaye wa kumzaa. Alipokuwa karibu kuzimia, roho alimuita Leandri akamwomba amlee mwanaye Rekaredo. Leandri alikubali kwa furaha, na baada ya muda mfupi askofu alifanya mtaguso katika mji wa Toledo. Hapo wote waliapiza uzushi wa Ario. Leandri alikuwa mwandishi bora. Vitabu vyake viwili maarufu ni Kanuni ya Kimonaki aliyoiandika kwa ajili ya dada yake pamoja na kitabu cha mahubiri. Mtakatifu Leandri alifariki Sevilla tarehe 13 ya mwezi Machi mwaka 600. Sikukuu yake inaadhimishwa kila mwaka tarehe 27 mwezi Februari. Baada ya kufariki, mdogo wake yaani Mtakatifu Isidori aliteuliwa kuwa askofu wa Sevilla. Naam, mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, tuiangazie mambo makuu mawili tunayojifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Leandri askofu. Jambo la kwanza, kujitolea kwa ajili ya imani. Leandri alijitahidi kueneza Ukristo wa Kikatoliki na kupinga Uario ambao ulikuwa umesambaa sana Hispania wakati huo. Alisimama imara katika imani yake licha upinzani kutoka kwa watawala wa wakati wake. Hii inatufundisha umuhimu wa kushikilia imani zetu na kufanya kazi kwa bidii kuzitetea. Jambo la pili, mchango katika elimu na maendeleo ya kanisa.
Leandri alisaidia kuimarisha elimu ya Kikristo kwa kuandika mafundisho ya imani na kushawishi familia ya kifalme kukubali Ukristo wa Kikatoliki. Alimfundisha Mtakatifu Isidori wa Sevilla ambaye ni mdogo wake, ambaye alikuja kuwa msomi mashuhuri. Hii inatufundisha kuwa elimu na mwongozo mzuri vinaweza kusaidia mabadiliko makubwa katika jamii. Mtakatifu Leandri askofu, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.